Ya, baada ya Yanga kuifunga Coastal Union 1-0, tupate maoni ya mdau kabisa, shabiki maarufu wa Yanga. Vipi kaka?
Poa kama kawa.
Kama kawaida. E bana, Coastal kafa leo 1-0. Mbona tujapata 3, 4? Unazungumziaje lakini?
Ni kweli tumepata ushindi mwembamba, tumepata ushindi mwembamba. Tunasema kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata, si haba. Tumepata alama tatu. Moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa unapokuwa unacheza mchezo ni kupata alama tatu. Wingi wa magoli ni zawadi tu, lakini goli likiwa 1, 2, 3, kikubwa tu ni alama tatu. Kwa hiyo kwangu mimi tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumepata alama tatu. Tumepata alama tatu, ushindi ambao umekuwa ni mwembamba, ushindi ambao tunasema kwamba tunawapongeza Coastal Union. Wamefanya kazi kubwa sana. Hawa ni watu wa muhimu sana kwetu. Ni watu ambao wanatakiwa kupewa respect. Kwa nini tunawapa respect? Kwa sababu wamekuwa na ujasiri mkubwa. Wameingiza timu ujue. Kuna watu mpaka leo hii hawajaingiza timu, wamekimbia. Kwa hiyo tuwapongeze sana. Wamejitahidi sana kiukweli. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu, wameingia na game plan, wamepambana. Tumeshinda goli moja. Tulikuwa tushinde zaidi ya hizo, lakini wamejitahidi sana kuziba kila sehemu. Yeah.
Ya bana, inafuata dabi Dar es Salaam dabi dhidi ya Azam. Waliwafunga game ya kwanza, mnakutana nao tena. Unazungumziaje huo mchezo?
Yaani kweli Mzizima Dabi walitufunga. Walitufunga mara awamu ya kwanza tulipoteza kwa goli moja. Lakini wakati huu tunasema kwamba ni kisasu.
Ndio.
Alikisasu haku alimuda kadidara wa sahala. Yaani ni kisasi, yani ni muda wa kulipa kisasi.
Ndio.
Yani alimuda kadidara wa sahala fi kisasi. Yani muda umefika wa kulipa.
Kisasi.
Ya. Umeelewa?
Ndio.
Muda umefika wa kulipa kisasi. Kwa hiyo tunaamini kisasi tutalipa, Azam tutawafunga. Yaani kwa namna yoyote watatusamehe. Watatusamehe Azam. Hatuko tayari kukubali watufunge tena. Japo tunajua wana majeraha wameyapata kutoka kwa Singida Black Star.
Mara mbili.
Lakini tuwaambie tu kwamba hayo majeraha na sisi tunakuja kupiga humo humo. Tutakuja kuwafunga. Tuwafunga vibaya mno. Yeah.
Unatabiri ushindi wa goli ngapi?
Ushindi wowote utakaopatikana, kikubwa mimi nipate alama tatu kutoka kwa Azam ili niendelee kujitengenezea mazingira mazuri ya ubingwa, kwa sababu kwa sasa hivi hatuhitaji tena kupoteza, hatuhitaji sare wala hatuhitaji chochote. Tunachohitaji sisi ni ushindi ili kuendelea kujitengenezea mazingira, na ninatamani kuona kwamba mpaka kufikia mwisho ndugu zetu wanakuja wakute tayari ubingwa tushaubeba.
Wanania
Wahalifu wakija wakute tayari ubingwa tumefanyaje?
mshabeba.
Tumeubeba ubingwa wetu wa ligi.
Gap pointi 7 sasa hivi. Unahisi wanaweza wakarecover hilo gap?
Wao waje, sio saba tu. Hapo kidogo umeteleza, sio saba. Kwa sababu kuna zile tatu zingine ambazo hawakuja tarehe 8. Zile zetu za kwetu kwa sababu tunazitaka kule kasi.
Kwa zinaweza zikafika 10. Kwa ni 10.
Wameshindwa kuja uwanjani na haki yetu hatukupewa. Lakini tunakwenda kuzitafuta kule na naamini tunapewa. Kwa hiyo tunapewa na hao watu wanashuka daraja. Kwa hiyo wajiandae, nishawaambia mashabiki wa Simba wajiandae kwenda kushangilia na Stand United, Mbeya City huko ligi daraja la kwanza, kwa sababu naamini kabisa pointi tatu wale wanashuka daraja.
Kina Mbeya City.
Yes. Kwa hiyo sio ngapi saba, ni 10.
10.
Ni pointi 10.
Kwa kasi kule uhakika yani.
Kule uhakika. Pointi tunazo za kwetu zile. Uhakika mimi nakwambia kabisa, miongoni mwa sehemu ambayo ni safi na salama huwezi kwenda kutoa rushwa ni pamoja na kule. Ndio maana umeona kasi wamejibu barua, wamesema kwamba watuhumiwa wanatakiwa kupeleka maelezo yao, wamepewa siku 10. Nadhani mpaka sasa hivi zimebaki siku takriban 3, 4. Kwa hiyo wanatakiwa wapeleke. Wasipopeleka basi pointi tatu zinatoka haraka fast iwezekanavyo, na watu watajua wenyewe. Kwa sisi tutapewa alama zetu tatu, Simba wataenda kukabana na bodi ya ligi, wataenda kukabana na baba zao wale, watajua na wenyewe.
Nice.
Yeah.
Sasa tuende mbele kidogo, siku ya Jumatano wana mchezo wao dhidi ya Al Masry. Wanataka kupindua meza. Wewe unadhani wanaweza kupindua meza?
Kwangu mimi binafsi kwanza nawatakia mema sana Al Masry. Ulikuwa unafikiri nasema nawatakia Simba?
Al Masry. Alafu wamewaposti bana.
Na ndio ndugu zetu wale, mimi nishasema, mimi nimetangaza kwamba babu yangu mzamama kwao ni Cairo. Misri pale Cairo ndo kwao huko.
Cairo Misri. Sawa?
Kwa mimi niko nyumbani hapa ujue. Cairo wanakuja nyumbani, mimi niko nyumbani.
Waarabu wenzako.
Kwa hiyo nishawaambia Waarabu wenzangu njooni, yani mjisikie mko huru.
Ndio.
Nimewaambia yani Kurba nahnu hadhir fi hadha almakan, ni mjisikie mko vizuri kabisa, la mashaka fihi. Sisi tupo watu wa Yanga, tunawapokea, mtafurahi na maandalizi yanaendelea vizuri. Ndio maana unaona kuna vibabu vimejitokeza vinasema vimtaki meneja wa uwanja. Tumpongeze meneja wa uwanja, anafanya kazi nzuri sana. Huyu anaziwia ushetani usifanyike kwenye uwanja.
Okay.
Tunawaambia Watanzania tulipoamua kufanya tumpongeze alipoamua kuzuia wazee na mbuzi zao wasiingie Benjamin Mkapa, alikuwa na hoja kubwa sana, kwa sababu ule ni uwanja mtukufu, ni uwanja mzuri, ni uwanja wa taifa ambao unatakiwa pale utumike katika kucheza mpira kwa njia safi na salama, utumike katika mikutano ya utumike katika sehemu ya watumishi wa Mungu wanakwenda kufanya pale ibada, mashindano ya Qur'ani yanakusomwa pale, lakini sio sehemu ya kwenda kuingiza vibabu kwenda kufanya ushirikina. Sio sahihi, Mungu hapendi. Qur'ani haiwezi kusomwa pale. Neno la Mungu haliwezi kusomwa pale, alafu upeleke vizee vyako pale, na kwa sio kweli. Kwa hiyo tuwapongeze, tumpongeze meneja wa uwanja na tuiombe serikali, matakwa ya hawa wazee yasitekelezwe, ni ya kipuuzi tu, yatupilie ni mbali. La kuomba kwamba meneja abadilishwe, yatupilie ni mbali, kwa sababu wazee kama hawa serikali kwanza inatakiwa waangalie, hawa wanatakiwa kamatwa wawekwe ndani, kwa sababu mmoja kati ya watu ambao wamelitia hasara ni pamoja na hawa wazee. Hawa wazee walitangaza kung'oa viti, nakumbuka waliita kabisa waandishi wa habari wakasema Kibu Denis akifanyiwa faulu, Charles Ahoua akifanyiwa faulu, watafanya hasara kubwa katika serikali, watakwenda kung'oa viti vya Benjamin Mkapa. Na kuuliza wewe, hawakung'oa viti pale Benjamin Mkapa?
Waling'oa.
Waling'oa. Kwa hiyo sasa, pamoja na uhalifu waliofanya kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, wanakwenda tena kutaka kufanya uhalifu mwingine wa kuishinikiza serikali muondoe meneja wa uwanja. Je, swali, ule uwanja wa Simba uwanja wa nani ule?
Hapana. Wa serikali.
Uwanja wa serikali. Wewe mzee unahusika nini? Siku nne umelala Benjamin Mkapa. Nyinyi ndio wezi, nyinyi ndio wahalifu. Na wale waliowatuma kama ataweka ndani hawa. Sheria inakutaka nini? Unatakiwa ulale au kafanya shughuli zako kama umeambiwa masaa 24. Wewe unakuja Benjamin Mkapa kufanya nini? Kuna eneo la biashara pale. Unakwenda kufanya biashara. Hawa ni watu wa kuangaliwa sana hawa. Hawa ndio miongoni mwa wale ambao wanalitia hasara taifa. Kama ataweka ndani, watataja wametumwa na nani, kama ni mwenyekiti wa timu ile, kama ni klabu yenyewe imewatuma, watataja.
Lakini wanasemaga wazee wana busara. Wewe huoni kama wanatumia busara au
Zamani akiitwa mzee mwenye busara, ujue kazi yake. Unajua kazi yake? Mzee wa busara, hujawahi kusikia? Wa busara? Hujawahi kusikia hiyo?
Juma Nature?
Mzee wa busara. Wazee kama wale ukiwaingiza kwenye eneo la busara ndio wanafurahi. Alafu ujiandae usiku uweze kulala. Kwa hiyo hatuwezi kukaribisha vitu kama hivyo.
Kwa hiyo wazee wa busara unazungumzia yule aliyomzungumzia Juma Nature.
Busara haijawahi kuwa njema katika eneo ambalo linahitaji sheria. Busara haitakiwi kwenye eneo la sheria na kanuni. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba kwa wale ambao wanapata ukakasi, tuwaambie kwamba Yanga tuko bora. Yanga tuna kikosi kipana, tuna kikosi kizuri. Na ndio maana Yanga hatusemi kwamba sisi tunawaogopa. Tuliingiza timu na halikadhalika vile vile Yanga sisi tumemfunga Simba mara 4, si ndio? Kwa hiyo sio sisi hatuwezi kuwaogopa wala kuwahofia, kwa sababu ni kama mwembe wa uani, ni watu ambao muda wote tukitaka tunapiga, umeelewa? Kwa hiyo wao ndio wamehofia kile kipigo, wamekimbia. Kwa hiyo tuwaambie Watanzania wale ambao hawana mpaka sasa hivi hawajaelewa, tuwaambie kwamba Yanga hii ipo kwa ajili ya kuokoa sheria za mpira wa nchi yetu, ipo kwa ajili ya kuokoa kanuni za mpira wetu, na ndio maana tumeamua kwenda mbele kutaka haki na sheria na kanuni za mpira wetu zifuatwe. Ndio maana tumekwenda kasi. Kasi wamepokea, wametoa mrejesho, wamevitaka vilabu vilivyotajwa na viongozi wapeleke taarifa ndani ya siku 10. Nafikiri zimebaki takriban siku 3, 4, 5 hivi. Siku 4 nafikiri au 3 zimebaki.
Siku chache sana.
Wapeleke, wasipopeleka basi wamekwisha. Wamekwisha.
Panga kali litawakuta.
Kule wana taratibu zao. Kwa sisi tumeshafikisha kule na pesa tumelipa, tumewaachia wao. Kwa hiyo mtatusamehe, tupo kwenye kuokoa mpira wa nchi yetu, kwa sababu sasa hivi tumeimprove. Umeelewa? Tupo nafasi ya 4. Tunaendelea kupanda. Umeelewa? Viwango vyetu vinaendelea kukua. Umeona mpaka timu yetu ya taifa AFCON kwenda ilikuwa ni ngumu, lakini sasa hivi kwenda sisi AFCON sio story. Umeelewa bwana? Kwa hiyo tunaona ni kiasi gani soka letu linapanda. Kwa hiyo hatuhitaji watu wakuja wachache kuliharibu soka letu. Tunahitaji watu ambao watatutengenezea misingi mizuri, watakaotutengenezea sisi kuzifuata sheria na kanuni. Haiwezekani brother, wewe unaiendea haki yako, lakini hutakiwi, yani wewe unakwenda kutekeleza wajibu wa kanuni ibara ya 1745 unakwenda kuitekeleza, lakini ile kanuni inakuambia wewe kwenda kutekeleza ile 1745, yani haki yako ya kikanuni ni ya wewe kwenda kufanya mazoezi, Kwenye uwanja husika. Lakini kabla ya kuendea kwenye hiyo haki yako unatakiwa utoe taarifa, kwa sababu pale kuna utaratibu utaandaliwa wewe wa kisheria na kikanuni. Kuna sheria za kumwandalia mgeni kama anatoa taarifa. Unamwekea ulinzi, unamwekea vitu tofauti tofauti, mahitaji yake yaseme, unamwandalia. Ndio sheria hizo. Sasa wewe hutoi taarifa, taarifa hutoi kwamba nakuja. Pale kuna utaratibu brother, sio chooni pale. Yupo meneja mwamba wa uwanja ambaye wanalia wazee wa muondoe, yupo pale. Anawaambia jamani, tafadhalini, sina taarifa nyinyi kuja. Lakini ukiangalia wanadhulumu haki za Watanzania. Kulikuwa kuna haja gani ya wewe kama umezuiliwa si urudi uje ulete timu? Kwani Yanga sisi tulifanya mazoezi ya mwisho mechi ile ile waliojifunga, hatukufanya, hatukupeleka timu, na sisi tulitakiwa tupeleke, lakini sio lazima. Tuliamua kufanya pale kwenye maeneo yetu. Uwanja ulikuwa wa kwao, walifanya wanavyotaka, walifanya ushirikina wao, lakini sisi tuko na Mungu tuliweza kushinda. Umeelewa bwana? Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja, tupo kwa ajili ya kuokoa mpira. Mtu amekataa kwamba ameziwiliwa, halafu mbaya zaidi wanaukosea mpira, wanasema wameziwiliwa na watu wa Yanga. Wewe ulimuona mtu aliyevaa jezi ya Yanga pale? Hakukuwepo. Wanasema sijui nani nani wameziwiliwa. Wewe umeziwiliwa na meneja wa uwanja basi. Hayo mengine achana nayo. Kesi ya wewe na meneja wa uwanja si haituhusu brother. Sisi tunachotaka leta kipigwe.
Pambane na meneja.
Na meneja tumpongeze. Ule uwanja wa Taifa wazee kama wale wakija kufia mule meneja sasa alikuwa anaenda jela. Wewe unaona gari limejaa vizee. Babu kabisa mzee ana miaka 60 na ngapi yule pale anaulizwa mzee unaenda wapi?
Wazee wafupi.
Hii kizee kifupi unaulizwa mzee unaenda wapi? Anakuambia miche Maloni Fondo anakuonyesha hivi.
Hatari sana.
Che Maloni Fondo anaenda kuweka ulinzi. Mule mule kulikuwa kuna Kamara, mule pindi Kamara, mule kuna Kibu Dennis, Mpanzu wamo mule. Wazee. Tunasema kwamba sio sawa, tumpongeze meneja wa uwanja, alifanya kazi nzuri, safi. Na mpira unatakiwa hivyo. Jiamini mtoto wa kiume. Mazoezi siku zote ulikuwa ufanyi. Hujui kama kuna tarehe 8? Ipo. Kwa nini usiandae timu yako vizuri? Ukaleta unautegemea dakika 30. Wewe inakuingia akilini kwamba Simba walikuwa wanaitegemea dakika 30 za mazoezi ya Benjamin Mkapa. Brother, tunaijua hiyo. Watoto wa mjini tunasema naijua hiyo. Kwamba wao wameingia chocho baada ya kuona Yanga hii moto wake wa kifuu haiziwiliki hata kwa leki. Wewe ingia tu inapita na wewe. Kwa sababu waliona namna pekee ya kuweza kumdhibiti Pacome Zouzoua ni kuingiza vile vibabu. Namna pekee ya kuweza kumdhibiti mtoto wa baba mtumishi Maxi Mpia Nzengeli ni kuingiza vile vibabu. Waliona namna pekee ya kumdhibiti Prince Dube, bwana mtoto wa Kwani Musa, bwana ni kufanya nini? Ni kuile vile vibabu na mbuzi. Kwa hiyo tunasema kitu kimoja kwamba jamani, sisi tupo kwa ajili ya kuokoa sheria za mpira wetu. Tuacheni tuwaburuze mahakamani kwenye mahakama ya mpira ili tuokoe mpira wetu.
Nashukuru sana mzee wangu.
Bana, asante sana.
Pamoja sana.
Kila dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet. Na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.